News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Mambo vipi? Mimi naitwa Jonice, hii ni Bongo Trend TV. Leo tumekuja maeneo ya Ilala, tumekuja kumtembelea ndugu yetu hapa Ali Luna. Kwa tetesi ambazo tunazo ni kwamba yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza wa WCB ambaye labda angetambulishwa kabla ya Harmonize. Mambo?
Poa poa, inakuwaje dada?
Poa sana, vipi?
Fresh kabisa.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa alhamdulillah.
Okay, harakati zinaenda, mziki vipi?
Harakati zinaenda, mapambano yanaendelea, japo mapambano ni magumu kidogo, lakini hatuchoki kupambana, tunaendelea kupambana, safari bado ipo.
Okay, umesema mapambano ni magumu kidogo, na nikiangalia kwenye kumbukumbu zangu kwamba ngoma yako ya mwisho kabisa kutoa ilikuwa ni miaka 2 iliyopita kama sijakosea.
Ya, hujakosea, ilikuwa ni Kadoti ambaye nilishachaga video, ndio ngoma yangu ya mwisho.
Okay, kwa sasa hivi ni kama umeacha mziki au labda ni nini ambacho kinaendelea?
Mziki sijaacha, mziki unaendelea, sema kwa sasa hivi unajua mziki umebadilika, kwa lazima ujiupdate kidogo. Kwa hiyo nime take time kidogo mwenyewe kufanya researching ya kujiweka kambi mimi kama mimi, ili kuja na ubunifu mzuri ambao unaweza mashabiki zangu wakaniona tofauti. Kwa kazi zipo nyingi na kazi nyingi nafanya. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah hii 21 hii inaweza ikaleta heri baadaye.
Okay, management yako inachukulia vipi kwa wewe kukaa miaka 2 kimya bila kufanya mziki, au hauna management labda uko mwenyewe?
Ni story kidogo nyuma, kwa sababu nakumbuka 2014 ni siku ambayo nilikuwa ni msanii mpya wa Endless Fame kwa Wema Sepetu. Kwa hiyo nakumbuka wakati niko na Wema Sepetu nilikuwa yeye ndo alikuwa anani manage mimi. Kwa hiyo baada ya kuni manage niko mimi na Mira, lakini baada hapo sikuweza tena kupata nguvu kwa sababu nilishawahi kuomba mkataba. Unajua hakuna kitu muhimu katika life, ukiwa mtu anataka kusaidia lazima uwe ndani ya mkataba. Hata dunia nzima wasanii wengi wapo ndani ya mkataba. Kwa hiyo kitu kilichonifanya mimi niweze kukata tamaa, kwa sababu huko msanii kama msanii ambaye unafanyisha tu kazi kwamba hakuna malipo yoyote, yani kwamba mtu anakupush ili uendelee kuvuka, lakini haikuwa serious kama wasanii wengine unavyoona wanasajiliwa wako ndani ya mkataba. Kwa hicho ndio kilichonisababisha mimi kidogo nikaamua kuruzi ili nijaribu kutafuta tobo lingine nijue wapi naweza nikajistiri.
Okay. Unasema kwa Wema Sepetu ulikuwa unafanya kazi bila malipo na ulikuwa umeshatoa ngoma labda kadhaa kwa Wema Sepetu?
Hapana, sio bila malipo, isipokuwa hakuna mkataba. Yaani kwamba unafanya kazi, yeye anakusupport kama yeye ni dada ambaye anawasupport wasanii, so unajua kwa mtu ambaye anakusupport asikusupport tu, bora uende. Kama kweli mtu anataka kukusupport, bora invest kwamba nataka nifanye mkataba na kijana wangu au nisaini mkataba na vijana wangu ili tujue unavuka vipi hii safari, kwa sababu hakuna safari ambayo mtu anaweza kukusaidia tu hivi hivi pasipo kusainiana. Kwa hiyo mimi sikuridhishwa na ile hali.
Okay. Na unasema kwamba ulikuwa unafanya kazi bila mkataba lakini alikuwa anakulipa, right?
Inapotokea show sometime, kwa sababu sikuwa star hivyo wala sikuwa ni maarufu kiasi kwamba naweza nikaingiza pesa nyingi au hivyo, sisema, isipokuwa management yao wenyewe haikuwa serious na wasanii. Kwa hata wasanii vile vile pia hawakuanza kupata airtime ya kutosha, kwa sababu management haikuwa serious kama hilo swala lilozungumzia mkataba, kupromote wasanii kwa serious, lakini wao walikuwa wanachukulia kwamba tunawasaidia ili mradi mjisogeze wenyewe, lakini hawahitaji chochote kutoka kwa wasanii. Kwa hiyo inakuwa hiyo sio kazi. Ni kazi ni kupata mtu ambaye anakusupport, ni kusaini ili kujua wewe mwisho wako na hatima yako iko wapi.
Okay, ngoja nikupeleke nyuma kidogo eh. Wewe na Wema Sepetu mlikutana vipi? Yaani mpaka mazingira ya kuanza kufanya kazi ambazo unasema kwamba ilikushinda kwa sababu kulikuwa hakuna mkataba na nini. Mlikutana vipi? Mlianza vipi kufanya kazi na nini?
Mimi ndio nilikuwa najaribu kumtafuta Wema. Sema nakumbuka before ilikuwa kuna dada yetu mmoja anaitwa Diamond, mdogo dada yake anaitwa Esma, si ndivyo? Esma kwa sababu ana ukaribu na Petimani. Kwa hiyo Petimani alimwambia Esma, mimi nataka msanii. Lakini Esma nakumbuka dakika mwisho ananiuliza, ananiambia kwamba bwana Ali, kuna vipi kuhusu mambo yako wewe na brother na Diamond? Nikamwambia kwa sasa hivi najua bro bado hajakaa sawa, kwa sababu kipindi kile wakati anachia kazi mwenyewe bado hayuko katika hali nzuri. Kwa ni mwenyewe vile vile anahangaika, ana survive, kwa lazima tusaidiane, kila mtu anajaribu kutafuta riski. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe vile vile wakati nikipo naye Nilimuona kwamba yeye mwenyewe pia anatafuta njia ya kutoka. Kwa hiyo mwenyewe akaniambia basi kuna riski huku Pettimani Wema anatafuta wasanii, je vipi? Nikamwambia da, kama itakuwa opportunity nzuri sawa nipeleke, kwa sababu bro yeye mwenyewe vile vile anatafuta nafasi ya kutusua zaidi. Kwa kama kutakuwa kuna nafasi itakuwa vizuri basi sawa. Yeye akanipa hiyo connection, kunipa connection na Pettimani. Pettimani nikapata namba yake, siku nikaenda nikaonana nao, kipindi kile anakaa Kijitonyama. Kwa nikaenda kuonana nao Kijitonyama, ndo hapo harakati zetu zilipoanza.
Kwa hiyo ukaanzia kufanya mziki hapo na Wema Sepetu.
Yeah, na Wema Sepetu.
Lakini nikirudi nyuma zaidi, nakumbuka kwamba wewe na Diamond kulikuwa kuna kaukaribu fulani, kulikuwa tunakuona Diamond akienda kwenye shows, tulikuwa tunakuonaona, lakini ghafla tukashangaa kimya. Imekuwaje?
Brother namrespect sana kwa sababu ni bro ambaye kikweli unajua sisi binadamu hatujakamilika. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu pasipo kumpendezesha mtu, labda mtu akakufikiria tofauti au vipi bwana. Lakini kuhusiana na Diamond ni brother ambaye nilikuwa niko naye karibu na ni mtu ambaye tulikuwa tuko wote pamoja, ni mtu ambaye alikuwa ana malengo mazuri na mimi, na ni mtu ambaye alikuwa tumejaribu kufanya vitu vingi tofauti tofauti au vipi bwana, na alikuwa na malengo mazuri tu katika maisha yangu mimi na kusupport muziki wangu mimi, sema isipokuwa halikuwa bado yeye mwenyewe kipindi kile bado hajakaa sawa vizuri katika management, kwa sababu hakulikuwa kuna msanii yote kabla Harmonize, kabla Rayvanny, kabla Lavalava, mimi ndo ni msanii pekee pale ndo niliwahi kuwepo first kuliko wasanii wote, na ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya vitu vingi, sema isipokuwa tu kwa sababu yeye mwenyewe kama mimi nilimwangalia katika hali yake nikaona bro bado anatamani kutosua zaidi. Kwa hiyo nikaona na mimi mwenyewe niko katika hali ngumu. Unajua unapokuwa mtu katika maisha magumu au matatizo magumu, mwenyewe unaona kabisa hata ngoja nimwache bro, ngoja nijaribu kupita huku tuone itakuwaje. Kwa hiyo nikafikiri kitendo labda cha kwenda mimi Wema Sepetu, nikafikiri labda ndio njia ambayo ilinitengenezea mimi tofauti upande wake.
Okay.
Yeah.
Na pia nakumbuka baada ya Diamond kuachana na Wema Sepetu, wewe ndio ulianza kuonekana na Wema Sepetu. Hii inakaje?
Ndio. Mimi kwa upande wangu nilienda kikazi kwa sababu connection anilipa ni dada. Ya mimi kufika pale kwa sababu wanaona jinsi ninavyotabika, kwa sababu mimi nilikuwa nalala pale Kijitonyama kwa Diamond, naamka asubuhi, niko pale muda wote, tunaamka wote. So sometime mpaka studio tunaenda wote. Niko pale nashinda pale pale kwa sababu najua nataka nifike mbali. Lakini kwa sababu ya opportunity nyingine imejaribu kuangalia, hata wengine ananiambia bro, unaona bado sasa hivi hali yake haijakaa sawa. Kwa hiyo sometime unajaribu sehemu nyingine, unajaribu ili mradi muweze kusaidiana. Muziki ni kusaidiana. Unajaribu huku, unajaribu huko. Mimi nilijaribu kwa nia nzuri, sikujaribu kwa nia mbaya. Kwa hiyo ndio maana
Na sasa hivi sasa vile ukimwangalia Diamond labda ana mafanikio, kuna watu ambao wanawasupport ambao walikuwa wamekaa naye toka akiwa yuko kwenye hali fulani mpaka sasa hivi jinsi alivyo, unajisikiaje?
ndio najisikia vizuri kwa sababu manufaa na mafanikio yake mi kwangu ni furaha, kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatuwakilisha nchi yetu, na pia kuna wasanii wengi vile vile nyuma huko ambao tunafanya vizuri, tunatarajia kufika kama alipofika yeye, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya zaidi. Unaona, kwa hiyo sisi tunaomba heri kwa mtu ambaye alotangulia yeye. Muziki ni safari mama yake. Kwa hiyo usikatie tamaa kila kitu unachokipigania. Kwa hiyo mimi nafuraha kuona mafanikio yake.
Okay. Na umesema hapo nyuma kama na kumbukumbu vizuri, umesema kwamba uliondoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa at that time pia alikuwa na struggle, si ndio?
Yeah, mwenyewe alikuwa na struggle vizuri.
Okay. Sasa hivi ambavyo amefungua lebo yake hiyo ya WCB, sawa?
Ndio.
Hujawahi kutamani labda kuingia au kurudi kwa bro kwa sababu labda mmefanya kazi wote, imekuwa ni kipindi kirefu?
Sawa. Unaambiwa nyumbani ni nyumbani, kwa sababu pale ni nyumbani, na sasa hivi utaratibu umebadilika. Kwa lazima nitafute namna ya kufanya ili niweze kuonana na uongozi, kwa sababu ni muda mrefu sana, na pia vile vile na miss sana kufanya kazi na miss sana kuwepo karibu, kwa sababu ni njia ambayo kwangu mimi mwenyewe vile vile tuliweza kusaidiana muda mrefu. Ni bro ambaye vile vile anani appreciate, tunakubaliana na respect. Kwa na bless kile anachokifanya, na hata kama itatokea nafasi mtu riski huwezi kuikataa riski. Unajua unapoona hii ni riski kweli inastahili, basi unafanya.
Okay.
Ni hivyo.
Unasema kwamba mtu hawezi kuikataa riziki, lakini wewe binafsi umeshawahi kuchukua hatua labda baada ya kuona Diamond sasa hivi labda yuko kwenye uwezo, anaweza kanisaidia, anaweza kanipush muziki wangu kafika sehemu fulani, kwa sababu umesema kwamba mmefanya wote kazi, mmekaa wote pamoja, that means kwamba anakukumbuka.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Ushawahi kuchukua labda hatua ukasema ngoja nimtafute au nitafute yote ambaye yuko karibu naye labda?
Ya, utaratibu ulifanyika. Unajua utaratibu ulifanyika baada ya kipindi kile wakati My Number One inatengenezwa.
Okay.
Mimi nilikuwa msanii pekee ambaye nilikuwa natarajia kutolewa WCB. Na pia kazi zishafanyika kwa Shedi Clever, hadi kuna baadhi ya nyimbo nayo ambayo tushatengeneza na sign na WCB. Lakini before awali kuna jambo lilitokea kidogo baada ya yeye kuanza kuwa busy. Baada ya My Number One kutoka akawa yuko busy sana. Kwa hiyo ilikuwa mimi ni vigumu sana kumpata kwa sababu muda mwingine napotoka Ilala naenda hadi Sinza. Sometime namkuta bi mkubwa na ambaye mtu ameshasafiri. Kwa hiyo sometime najaribu kuchat naye WhatsApp, bwana nivumilie nitarudi, hivyo vitu kama hivyo. Lakini niliendelea kuvumilia kwa sababu nikanshajua kabisa tayari brother yuko busy. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilifikiria kwenye jicho lenye neema kwake, kwa sababu najua anachokifanya lina faida kwake na lina faida kwetu sisi pia.
Okay.
Kwa ni hivyo.
Okay, unasema kwamba wewe ndio ulikuwa msanii wa kwanza ambao ungetambulishwa kabla ya Harmonize, si ndio?
Yeah.
Hii inamaanisha kwamba ungevumilia kidogo, sasa hivi ungekuwa ndo msanii wake wa kwanza. Na nilikuwa nataka kujua au watazamaji wanapenda kujua nini kilikufanya ukashindwa kuvumilia.
So kuvumilia nilivumilia sana, sio kidogo. Hata kuna interview moja ya Qboy aliongea kuhusiana na swala langu mimi. Ni kuvumilia, nilivumilia sana. Sema isipokuwa kitu kama sio bahati yako, sio bahati yako tu, hata ufanye nini. Unajua inawezekana mtu katoka zako hapa akasema ngoja niende dukani mara moja barabarani, ghafla umegongwa, afu unasema da, bora nisingeenda. Kwa jambo likitokea linakuwa limetokea kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo anapanga, na time bado ipo na muda bado upo. Kwa hiyo pale ni nyumbani, ni nyumbani tu. Kwa connections zinaanza kufanyika. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu lolote litatokea basi heri mwenyewe anafahamu.
Unasema ulivumilia, lakini nyuma pia umeniambia kwamba uliondoka kwa sababu Diamond alikuwepo, uliona bado uwezo wake kidogo wa kusaidia ulikuwa at that time ulikuwa bado, si ndio?
Yeah.
Lakini unasema kwamba ulivumilia. Kwa nini labda usingevumilia kidogo zaidi, labda ungemsubiri sasa hivi labda ungekuwa umetambulishwa?
Ndio kama narudi pale pale tena, kwa kila kitu kinakuwa kina mipango. Kwa hiyo hata katika uvumiliaji wangu nilivumilia kwenye heri. Kwa hata nilivyopata nafasi nyingine nikahisi labda ngoja nimpunguzie mzigo, nijaribu kutafuta riski sehemu nyingine, you never know, kwa sababu huwezi jua. Unaweza kupitia huku, unaweza kupitia huko. Sikutoka kwa nia mbaya kwa upande wake, lakini mimi nilitumia njia kujiongeza ili, kwa sababu kipindi kile mziki unajua ulikuwa mgumu kidogo, unajua. Kwa hiyo mgumu sana, yani mgumu kwa mtu anapopata nafasi na kwa inabidi mwenyewe muombe heri ili aendelee kutusua zaidi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe vile vile kwa upande wangu sikuwa na kwa nia mbaya kutoka pale, kwa sababu kulikuwa bado kabla WCB haijatengenezwa, kabla chochote kijatengenezwa. Kwa hiyo mimi nilichukulia kwamba ngoja nijaribu kuriski sehemu nyingine, you never know, kwa sababu bado pale nyumbani nitaendelea kwa nyumbani. Ni mtu kutafuta riski tu.
Okay.
Ni riski tu.
Na kwa nini uende Endless Fame wakati Diamond na Wema wakati wameachana ndio kaamua kuondoka na Wema? Je, kulikuwa hakuna kitu, labda hakuna labda ugomvi ulitokea au nini, labda ukaona ngoja niondoke zangu na madam?
Hapana, kwa sababu connection nilipewa na dada yake na Petimani ndio alinicheki mimi baada ya Esma kumfahamisha kuwa yupo msanii ambaye Nasibu anamsaidia sana, lakini mpaka sasa hivi bado bro mwenyewe hajakaa sawa. Je, vipi kama kuna nafasi msaidieni huyu mtoto?
Okay, bado mimi ningetamani kujua kwamba Diamond Platnumz sasa hivi alishawahi kukutafuta labda?
Hapana.
Okay. Na Esma yule ambaye alikupatia namba kama unavyosema au Madam Wema ameshawahi kukutafuta?
Hapana, hajawahi kunitafuta.
Na Petimani?
Petimani yupo uongozi wa Endless Fame. Kwa before kama ninavyokuambia tulishindwana kwa sababu ya swala la mkataba. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nilivyochomoka nikaona bora nijaribu kuangalia sehemu nyingine nione life yangu inaendaje.
Okay. Na unafikiri ni kwa nini labda Diamond Platnumz hajawahi kukutafuta au labda hata Wema Sepetu?
Tukija katika swala la Wema Sepetu, Wema Sepetu sina tatizo naye, sema kwa sababu mwanadada alijitahidi kupush vijana ili aone vijana wake wanafika wapi. Sema yeye swala la mkataba lilikuwa ni vigumu kutusaini sisi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watu kutusupport tu, tujue tunafikia wapi. Kwa hata mimi mwenyewe ile hali nilishindwa, ndio maana nikaona bora nijaribu kufanya mambo yangu mengine. Lakini nikija katika swala la Diamond, kama Diamond hakuwahi kunitafuta kwa sababu unaona mtu unapokuwa katika hali ile, mtu anakuwa anafanya mambo yake, anakuwa yuko busy na harakati zake, show nyingi, anasafiri sehemu nyingi tofauti. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe ndo natakiwa niweze kufanya maamuzi hayo.
Ya kutoka hapa kwenda kumtafuta yeye, labda ndio inaweza ikawa iko sahihi, lakini sio yeye kunifikiria mimi au sio yeye kunitafuta mimi.
Okay. Na je, wewe haukuwa sababu labda haukuwa moja ya sababu ya labda ya Wema na Diamond kuachana?
Hapana, kwa sababu hayo ni mahusiano ya watu wawili, na napokuwa mahusiano ya watu wawili na masuala ya kazi ni vitu viwili tofauti. Kwa kama mtu anaweza yeye akajaji tu kwa sababu wai Ali Luna kaelekea kule au kutaka kuna namna, hapana, kwa sababu mimi simjui Wema wala sikumfahamu Wema, sema isipokuwa mtu wa karibu ndo alonisaidia mimi niweze kufika pale kwa sababu ya kazi. Kwa kama mtu labda yeye labda alinifikiria mimi tofauti au labda watu walinifikiria tofauti, wasiamini hivyo, kwa sababu kila mtu anajaribu kutafuta riski. Unapokuwa mwanamuziki unakuwa ni mtu ambaye unatafuta nafasi ambayo wewe unaweza ukatulia. Kama ingekuwa kipindi kile WCB ingekuwepo, kama ingekuwepo sasa hivi, sidhani kama mtu anaweza ukaiacha riski ukaiacha. Huwezi kuiacha, sema isipokuwa kila mtu anajaribu kutafuta riski kwa namna yake. Kwa hiyo haikuwa riski kwa upande wangu, maana hata yeye mwenyewe pia kipindi kile anahangaika kujipush katika hali yake.
Okay.
Yeah.
Kuna Mtanzania yuko kule anaangalia interview. Maybe mwingine hajawahi pia kukuona, labda angetamani kujua kweli Ali Luna anaimba yaliyomo yamo. Hebu tisha kidogo.
Yote nseme atakusa imani, sitolaumu moyo ya upendo moyo yaliyonigusa ya kumwacha furani, akalani moyo akajuta moyo, sije kufa kadoti, uzuri wa nafsi wewe ni wangu tu, wa moyo wangu tu, au sije piga ruti ukarosti watu wakaposti, wewe ni wangu tu, wa moyo wangu tu, wiu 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 ah baby, wiu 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 ah baby, wiu wiu wiu, yeah down baby.
Okay, na kuna wimbo wote wa Diamond Platnumz ambao unaupenda, labda unaweza ukatuimbia kidogo. Imba.
Yeah. Nyimbo ya Diamond ambayo naipenda,
Kwanza mapenzi safari, ujana ni maji ya moto, walinena zamani, pa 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 pa. Pili tumetoka mbali, omaratizo changamoto, ndo visa visa furani. Hey, otatu kidonda changu kwa kumaradhi, katusonone kapo kwangu simazi. Otatu kidonda chako kwangu maradhi, yani okatusonone kapo kwangu simazi. Kwa mahaba uronipa nimenogewa, kwa vurugu patashika, ai, punguza kidogo na mengine kadhalika, mtoto si unanielewa. Hapo hapo uliposhika, ukiongeza kidogo, mi mwenzako, you my number one, my sweetie, sweet I number one, my pepio, you my number one, my daddy, roho yangu mama. Yeah, dog.
Okay, sasa hivi sasa uko kwenye nafasi ya kumwambia Diamond labda vitu vichache, vitu vitatu ambavyo ungemwambia Diamond. Maanake maybe interview inaweza ikamfikia akaiona akakuona, una lipi la kumwambia?
Kwanza naweza nikasema kwamba brother kokote alipo na respect au vipi, na sisi ni binadamu, kwa sababu hakuna binadamu waliokamilika siku zote, na hakuna binadamu waliokamilika na hakuna binadamu asiokosea, kwa sababu sisi ni binadamu, ndio maana tumeumbwa hatujakamilika. Kwa hiyo inawezekana mtu labda akanitafsiri tofauti wakati najaribu kutafuta riski zangu, akanifikiria tofauti, labda inawezekana mdogo wangu kafanya kitu labda akakosea. Kwa sisi ni binadamu, tunapaswa kusameheana, napaswa vile vile kama mdogo wako anahisi nimekosea kiupande fulani, unapaswa vile vile kunisamehe, kwa sababu mimi ni bado natafuta, nategemea mziki na mziki ndo maisha yangu, na natarajia kipaji changu kinifikishe mbali. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu, Raz kokote halipo, kama nafikiri nitakuwa huenda nimekosea ikiwa kama mdogo wake, kwa sababu na respect na namkubali na pia na respect kazi zake, na I wish, natamani siku yoyote iendapo ya Mungu awali niweze kuonana naye, kwa sababu sisi binadamu tunatafuta, unajua bwana, ni hivyo tu, hakuna kitu chingine chochote zaidi ya kukiongea, kwa sababu hakuna kubwa zaidi ya kumwomba mtu msamaha kama endapo utakuwa unahisi kwa upande wake au kwa upande binafsi ambao labda mimi nimetoka nimeelekea sehemu fulani, unajua kujaribu kutafuta riski, kutafuta tonge la mkononi mtu, ili mradi ujue harakati zako zinaendaje. Ni hivyo tu.
Okay.
Bwana, mimi nashukuru sana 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 kwa muda wako.
Yeah, asante sana.
Okay, mimi naitwa Jonice na hii ni Bongo Trend TV. Unaweza kutufollow pia kwenye page yetu ya Instagram @BongoTrendTV na kusubscribe, kucomment na kulike kwenye YouTube channel yetu @BongoTrendTV. Bye.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.